Hivi mama anashindwaje? Hey! Ha, SGR, treni za mwendo kasi, umeme vijijini mpaka nyumba za nyasi, elimu kaipa kipaumbele, afya hospitali kujenga tele. Hey! Ona muungano unavyosonga mbele, tunamuenzi Karume na Baba Nyerere. Mwanza, mama huyo, mama huyo, 2025 tunampa tena. Kama kesho utaenda kutikila maneno mikono hivi, mikono juu, mikono juu, lo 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 lo. Hivi mama anashindwaje? Hey! Hivi mama anashindwaje? We! Mama Samia anashindwaje? Hey! Hivi mama anashindwaje? Kule kwenye majukwaa kote nione bendera, vitambaa vya mama. Peperusha hiyo bendera, peperusha bendera za Samia, peperusha hizo bendera, hizo bendera. Lo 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 lo. Hivi mama anashindwaje? Hey! Mama Samia anashindwaje? Hey!
Harmonize malizia, warudishe wagombea na viongozi wakaketi kwa wimbo wowote, warudishe.
CCM oye! Kazi na utu. Eneo jingine linaloheshimu utu wa mtu. Kwenye hili taendelea kutekeleza mapendekezo yaliyotolewa na Tume ya Haki Jinai ya kuboresha utendaji kazi wa taasisi zinazoshughulika na utoaji wa haki, iwe ya jinai au ya madai. Tutazidisha mashirikiano na jumuiya za wanasheria kama TLS, Jumuiya ya Wanawake Wanasheria Wanawake Tanzania na nyinginezo katika kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi wasio na uwezo kupitia Mama Samia Legal Aid Campaign. Ndugu zangu wana CCM na ndugu wananchi, kitupa tena ridhaa ya kuendesha serikali, yapo maeneo mahususi ambayo tutayapa mkazo wa kipekee. Maeneo hayo ni vita dhidi ya rushwa, na kama mnavyojua kwa kiasi fulani Tanzania tumepanda kwenye kuto kuendekeza rushwa, tumeachana na mambo ya rushwa na hadhi yetu inapanda polepole. Kwa tutaendelea na vita hiyo, lakini vile vile maeneo ya utawala bora, maridhiano na upatikanaji wa katiba mpya ya taifa letu, na hata kulinda mila na desturi za Mtanzania. Maeneo haya yana umuhimu wa kipekee katika ustawi wa taifa na watu wake. Maendeleo jumuishi tunayokusudia hayana budi kuendana bega kwa bega na falsafa yetu ya R4. Tumedhamiria kwa dhati kuanzisha tume ya upatanishi ili tujenge msingi wa umoja wa kitaifa. Matarajio yetu ni kwamba mtatukopesha imani yenu ili tuwalipe uadilifu na ufanisi katika kuitumikia nchi na kustawisha utu wa Mtanzania. Tanzania oye! CCM oye! Kazi na utu. Ndugu zangu wana CCM na ndugu wananchi, kabla sijahitimisha, nitumie fursa hii kuwakumbusha kujitokeza kwa wingi kesho kupiga kura. Haitoshi tu kuhudhuria mikutano hii ya kampeni. Kwenye mikutano alhamdulillah tulijaa wengi sana. Sasa wingi ule tukautafsiri ndani ya masanduku ya kura. Si vyema kubaki kujadili na kulalamika mitandaoni. Wanaofanya maamuzi ya mwelekeo wa nchi yetu ni wale wanaopiga kura na sio wale wanaonung'unika. Lawama, kebehi na matusi havichagui wala kubadilisha viongozi. Kura huchagua na kukataa viongozi wazembe.
Mheshimiwa mgombea mwenza, utakumbuka miaka 4 iliyopita uliniteua kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri, mwaka 2021 mwezi Disemba, lakini muda mchache baadaye mwezi Januari 2023 ulinipendekeza kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na mwaka huu mwezi Januari ulinipendekeza kuwa mgombea mwenza. Ndani ya miaka 4 umenionyesha imani yako kwenye nafasi muhimu katika nchi yetu, nafasi tatu. Shehe alipoongea hapa leo, alipotuongoza katika dua, alisema wema hulipwa kwa wema. Na mimi nataka nikuhakikishie kwamba imani uliyoionyesha, namna pekee ninayoweza kuilipa ni kukusaidia kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote na kwa uwezo wangu wote. Ni kukusaidia kwa uaminifu wangu wote, ili ndoto na maono yako, lakini pia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ufanyike kwa mafanikio makubwa katika miaka 5 inayokuja. Mheshimiwa mgombea wetu, tumezunguka katika nchi yetu katika mikoa 25 ya bara na mikoa miwili ya Zanzibar tukinadi utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nataka nikwambie kwa dhati kabisa kwamba Watanzania katika sehemu zote tulizopita wameridhika na utekelezaji wa ilani uliofanywa chini yako. Katika kila sehemu tuliyopita, Watanzania wametutuma kwako tukueleze kwamba kesho watakupa kura ambazo hazijapata kutokea.
Ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa ya amani na utulivu, kwa sababu kama amani hakuna, maendeleo hayawezi kupatikana. Na kwa hiyo shabaha ya tatu ya kujenga nchi na maendeleo ya watu haiwezi kutekelezwa, na kwa hiyo kwa kweli hatuwezi kuwa taifa kama tunavyolijua hivi sasa.
Sisi kwa pamoja tumekubaliana na wananchi wetu na wanachama wetu wote kwa kazi kubwa ulizofanya kwenye mkoa yetu ya kanda ya Ziwa. Tunasema sisi hatukudai, ila wewe unatudai, na kesho tuna kazi kubwa ya kukupigia kura za ndio ili upate ushindi wa kishindo kwenye kanda yetu ya Ziwa. CCM oye! Ndugu mgombea, kwa yote uliyoyafanya, naomba niseme kwamba kanda ya Ziwa sisi ndio tutaongoza kwa kura za kishindo.
Sisi ni watu wa amani, tuende kupiga kura ambayo ni haki yetu, lakini ni wajibu wetu. Tupige kura, turudi nyumbani, tukae kwa amani, tusubiri matokeo, tuendelee na maisha yetu, tusubiri mama na Chama cha Mapinduzi kiweze kutekeleza ahadi zake ya manifesto ya 25 mpaka 30. Na naamini watafanya hivyo kwa sababu CCM ina historia ya kufanikisha na kutekeleza manifesto yake. Kwa hiyo naomba kwamba tusijaribu kuvuruga amani.
Uwanja ulivyofurika inaonyesha kabisa kwamba Watanzania au wanakanda ya Ziwa asilimia nusu walikuwepo kwenye mjini Mwanza kwa siku ya leo. Hivyo inaonyesha kabisa na walioko majumbani wote wanamthamini sana Samia Suluhu Hassan, na Watanzania lazima wataenda kuonyesha kesho kumpigia Samia Suluhu Hassan kwa yale ambayo ameyafanya katika nchi hii. Watanzania na imani kabisa wataenda kufanya mambo makubwa kumpitisha Samia Suluhu Hassan. Na mimi nikiwa mbele, na mimi nikiwa kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kwimba, Watanzania na wahamasisha, twendeni tukampigie Samia Suluhu Hassan kura zote.
Leo nimerudi kuitumikia nchi yangu kupitia Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, mimi ni mzaliwa wa kanda ya Victoria. Ninajua nguvu ya chama hiki, ninajua usalama wa nchi hii uko chini ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, nilivyokuwa mkurugenzi wa ulinzi na usalama, ninaomba unisamehe sana. Kuna mambo makubwa mengi tunayafanya ambayo nikipata nafasi ya kuongea na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama nitayasema kwa wazi. Sitaki kuwa sehemu ya utekaji.
Shukuru kwamba mimi nimekuwa katibu wa Chadema mkoa wa Mwanza ambao nimeongoza kwa miaka 4 iliyopita. Niwaombe wa Tanzania na dunia kwa ujumla kwamba kesho ni siku ya kila mmoja wetu kama haki yake ya kikatiba ya kupiga kura, ya kwenda kumchagua anayemtaka yeye Mwenyewe. Lakini mimi kama mpiga kura halali wa kesho, niwaombe wananchi na Watanzania kwa ujumla tukaichague CCM, lakini pia tukamchague mgombea wetu wa chama kupitia Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Hii ni Tanzania Habari.